Mpenzi mtazamaji, karibu katika stesheni 043 Turbo. Hivi leo tumeweza kuandalia yafuatayo: habari za humu shuleni, habari za humu nchini, habari za nje ya nchi, habari za spoti, msamiati wa wiki, methali ya wiki, nakala ya mwanafunzi wa wiki na nakala ya mwalimu wa wiki.
Katika habari za humu shuleni, nimewaandalia yafuatayo. Hapo jana wanafunzi wa kikundi cha drama walihudhuria tamasha za drama katika shule ya upili ya Uasin Gishu. Walienda kukariri shairi la pamoja lenye mada ya Gwanzu Mashanzu. Sasa wanasubiri matokeo yatakayotolewa leo jioni tamasha itakapokamilika, kwa kuwa wanaamini kwamba walifanya mazoezi na mipango kwa bidii na waliwajibika jukwaani. Kikundi cha drama kinatoa shukrani kwa mkurugenzi wa shule Bwana Tirop pamoja na walimu na makocha wao waliowasaidia katika mazoezi hayo. Katika habari za humu nchini nimewaandalia yafuatayo. Kipchumba Murkomen asema barabara zenye tope ni salama kuliko barabara zenye za lami. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen alitoa takwimu zinaonyesha kuwa barabara zenye tope zina ajali chache ikilinganishwa na barabara kuu zenye lami. Kithure Kindiki asema itakuwa haramu kwa maafisa wa KRA, KBS na wa polisi kufanya biashara ya bua. Waziri wa mambo ya ndani na utaratibu wa serikali ya kitaifa Kithure Kindiki ametoa maagizo makali ya kudhibiti uuzaji haramu wa vileo nchini. Kindiki atangaza kuwa maafisa wa umma walioajiriwa na mashirika yanayokagua ufuasi wa biashara wa vileo hawaruhusiwi kumiliki baa na sehemu ya kunywea vileo. Asante.
Naam, kwenye habari za nje ya nchi nimeandalia yafuatayo. Magenge ya Haiti yateketeza vituo vya polisi. Magenge yanayoshinikiza kuondolewa madarakani kwa waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry yamechoma moto vituo vya polisi katika mji mkuu wa Port-au-Prince. Kituo cha polisi kilicho katika soko la wazi la Solomon ndicho cha hivi punde zaidi kulengwa kulingana na vyombo vya habari vya ndani. Waziri mkuu wa Haiti atakiwa na Marekani kujiuzulu katika kipindi cha siku 7. Meli ya roboti. Meli kubwa zisizo na wafanyikazi zaanza safari. Inaonekana kama hadithi za kisayansi, meli zinazokwenda baharini na hakuna mtu ndani yake, lakini maono haya ya siku zijazo yanakuja mapema kuliko unavyoweza kufikiria. Donald Trump aruhusiwa kuwania urais mwaka huu na mahakama ya upeo nchini Marekani baada ya kesi ya kumzuia kuwania kutupiliwa mbali. Kwenye ulingo ya spoti nimeweza kuandalia yafuatayo. Jumanne, Bayern iliweza kucheza na Lazio huku wakitoka Bayern ikiweza kuwatweza Lazio mabao 3-0 huku Harry Kane akifunga 2 na Thomas Muller akifungia Bayern 1. Real Sociedad iliweza kucheza na PSG huku PSG ikiweza kuwatweza Real Sociedad 2-1 huku Mbappe akifungia PSG 2 na Merino akifungia bao la kipekee kwa Real Sociedad. Jumatano, Man City iliweza kucheza dhidi ya Copenhagen huku mechi hiyo ikiweza kuisha 3-1 huku Man City iliweza kuwachapa Copenhagen huku Akanji, Alvarez na Haaland wakifungia Man City na Elyounoussi akifungia Copenhagen. Real Madrid iliweza kucheza dhidi ya Leipzig huku akitoka kwa bao ya sare kwa 1-1 huku Vinicius Junior akifungia Real Madrid na Orban akifungia Leipzig. Mechi zinazosubiriwa kwa hamu na gamu wikendi hii Jumamosi ni Manchester United dhidi ya Everton, Arsenal dhidi ya Brentford. Jumapili ni Aston Villa dhidi ya Tottenham, Man City dhidi ya Liverpool na Jumatatu ni Chelsea dhidi ya Newcastle.
Katika tamasha ya drama. Naam, tamasha ya michezo ya kuigiza iliweza kuanza siku ya Jumatano tarehe 6 mwezi huu. Washiriki wote waliweza kushika njia kuelekea shule ya upili ya Uasin Gishu. Sisisi ya wanafunzi iliweza kuitikia wito, kwani hakatai wito bali hukataa aitwalo.
Baada ya kupata mazoezi ya kutosha, wanagenzi wetu waliweza kujipiga kifua huku wakiamua na kung'amua ya kwamba watang'ang'ana kukutu. Dalili ya utovu wa nidhamu na mchezo wowote ule uliweza kutiwa katika kaburi la sahau ili kamwe wasije kujutia baadaye. Kusema kweli, mashindano hayo yalikuwa magumu mno. Hii ni baada ya wapinzani kutoka shule ainani kuweza kuonyesha ukakamavu na umaarufu wao wa hali ya juu. Mashule kama vile Nova Pioneer na Uasin Gishu iliweza kutia hofu katika shule mbalimbali kwa jinsi walivyokuwa wakisakata densi. Shule ya upili ya Umoja haikuweza kuachwa nyuma. Wakiwa miongoni mwa wapinzani wetu, waliweza kuwasilisha mchezo uliowaburudisha waamuzi. Hii iliweza kutia kiwewe na hofu kwa wanagenzi wetu. Lakini ndio waweze kufua dafu, ilibidi sharti waweze kushiriki. Ama kweli, mtaka cha mvunguni sharti ainame. Kutokana na mawaidha kutoka kwa walimu wao wa nyimbo na ukakamavu kutoka kwa mshiriki wao, yani Saika Dice, waigizaji wetu walipandwa na ujasiri. Mmoja wao akiwa ni Fadhili aliyekuwa akitabasamu kijinga bila kujali wala kubali ganda la maharagwe liko mdomoni mwake. Maneno haya. Wachinku walirembeshwa na Bisara na wakulima kusimamiwa na Bwana Kimoso. Machifu alijisimamia kichifu. Sisi sote tulishirikiana kubeba vifaa vya kutumia wakati wa kuigiza. Matokeo yetu pamoja na ya shule yote kwa ujumla inatarajiwa kutangazwa siku ya leo, na tunayo imani kwa kuwa kufuzu tutafuzu, kwani mchumia juani hulia kivulini.
Kuongezea, hakika wahenga hawakutupaka mafuta mgongoni waliponena kuwa chema chajiuza. Hivi leo shule zote zilizoshiriki katika tamasha za drama kiwango cha kaunti zinastahiki kuwasili hapo UG High School ili kupokea tuzo zao na kupata mawaidha au mausia mbalimbali kutoka kwa waamuzi na maafisa wa kaunti. Shule yetu Turbo School ilifurahiwa na kusherehekewa na waamuzi pamoja na maafisa wa kaunti, kwani walivyosema, nikinukuu, ufumbuzi wa mienendo ya kiteknolojia, mpangilio wetu na uwasilishaji wetu unastahiki kusherehekewa na wote. Na ilivyo ada ya tamasha ya drama, washiriki wote wanapaswa kuhudumia hafla ya kufunga kwa tamasha hiyo kwa madhumuni ya kupata matokeo na wasia mbalimbali kutoka waamuzi pamoja na maafisa wahusika ili kupata kufahamu mitindo mbalimbali ya uwasilishaji. Ningependa kutoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi wa shule yetu Bwana Tirop na kumwombea aweze kukubali ombi letu ya kufika hapo UG kwani itatufaidi. Ningependa pia kuwashukuru wasimamizi wetu Bwana Kimosop, Bi Viola, Bisara kwa uwepo wao na hekima yao waliotupa kila muda. Ningependa pia kuwashukuru waelekezi wetu Bwana Oluba na Bwana Ivan kwa usimamizi wao halisi na bora. Mpaka hapa, jina yangu mimi ni Lukman Adan.
Collins Lorot.
Yasir Abdi.
Na Reni Chebii.
Tupatane inshallah wiki ijayo tufikiriane mengi. Allah aibariki Turbo.